Kisofa.
Mr. Cypher, Mr.
Yeah, naam brother.
Eli, inakuwaje bro?
Yes. Safi kabisa brother.
Karibu sana kaka.
Shukran sana, shukran sana.
E bana, ukiona kijana mdogo kama wewe, sijui kama kweli ni mdogo, lakini mdogo kama wewe ana kapiga hatua fulani, unapaswa pia kumwombea heri, kwa sababu huwezi jua huko mbeleni anaweza kupa naye ajira.
Mm. Eh, ndio. Yeah, sure.
Ndugu yangu akisa anaweza kupata ajira, ndugu yangu, kwa matangazo na hasa hapa na pale.
Yeah, kweli, sure.
Karibu sana kwenye Kisofa kaka.
Shukrani sana brother, nimekaribia na niko poa kabisa.
Ndio.
Asante sana.
Mimi binafsi nimewahi kuona tu picha zako ukiwa zako China, ukiwa zako wapi.
Ndio, ndio.
Nasema mbona kijana mdogo sana anazunguka huyu, ana shida gani? Unanielewa?
Za Dubai zile.
Za Dubai, za wapi? Unaona, kijana atuchanganya sana. Hebu kwanza aje tuzungumza naye.
Yeah, ndio.
Mzee wangu, wewe ni mjasiriamali kama sikosei.
Yeah, sure. Mimi ni mjasiriamali. Yeah, tunasema mfanya biashara mdogo.
Ah, wai cha udogo.
Mfanya biashara mdogo.
Na kwa nini kwanza Cypher?
Mm.
Kwa sababu Cypher ni mkusanyiko wa wasanii wa rap kwa kwenye mdundo mmoja.
Mm. Yes. Yeah, sasa cypher yetu sisi, cypher yangu mimi iko tofauti kidogo.
Okay?
Ile cypher ya mkusanyiko wa wasanii wa rap wakiwa pamoja kufanya kitu, na hii cypher hii iko tofauti.
Mm.
Hii ni ile cypher ya code. Ya, hii ya CIPHER.
Code. Ah, yeah, si ya code.
Hii sio ya CY, hii ni CI. Hii ni cipher ile ya code. Unajua cipher kwa tafsiri yake ile ni ule wanasema msimbo wa code, yani kama code za pamoja ukiziunganisha ili upate kitu fulani. Yani kama ukapewa karatasi alafu imewekwa code tofauti tofauti, utakuwa uziunganisha upate kama puzzle, upate kitu fulani.
Yes.
Hiyo ndio cipher ya kwetu sisi.
Kwa nini sasa?
Of course hii ni jina tu ambalo of course nilipata kwa my brother. Yes, kwa brother yangu kabisa ndo mwanzo alikuwa ana production, alikuwa na kampuni ya production nini, akawa anaita Cypher Production.
Mm. Mm.
Umeona ile Cypher kwa sababu yani kama kitu fulani unatengeneza kitu fulani kinatoka kwenye siri, kitu fulani ambacho kinatoka kieleweki, lakini kinaletwa kwenye kitu fulani ambacho kinaeleweka. Yes, kwa idea ilitokea hapo. So mimi pia baadaye after muda nilivyokuja kupata biashara ni nini, kuanza business, no, nilikuwa naona ni jina zuri of course, na likaenda, yani nikaanza kujiita hivyo, then watu wakapenda, watu wakawa wananiita Cypher, Cypher kama hivyo, kwa hiyo ikaanzia hapo. Yeah, kwa hapo ndo Cypher, hapo ndo ilipoanzia. Sasa.
Wewe pia ni mwanahabari mwenzetu. Uliwahi kuwa,
Yeah, niliwahi kuwa, yeah, nisha kufanya kazi kwenye media of course, yeah.
ndio.
Katika hustle huko zamani baada ya kumaliza shule na nini. Yes, nisha kufanya kazi kwenye media, nibahatika kufanya kazi kwenye media kama hivyo, yeah.
Imekuwaje ukatoka? Media hazilipi?
Hapana, hapana, hapana. Sina maana hiyo kwamba ilikuwa ni katika zile harakati za kuongeza kipato. Of course nilianza kujaribu mambo ya biashara na ujasiriamali kipindi bado nafanya kazi kwenye media.
Mm.
Nilikuwa kwenye media fulani hivi. So kipindi bado naendelea kufanya kazi, lakini pia nikawa najaribu, nilikuwa na rafiki yangu yeye alikuwa ameshatangulia kwenye business.
Mm.
Umeona, so kwa hii business tunafanya. Kwa ashatangulia akawa anapambania kama hivyo. So yeye ndo alinivuta kule. Na my big brother anaitwa Omar, anaitwa Omi.
Mm.
Yeah. Yeye ndo alinivuta kule, akawa ananiambia bwana kuna business hivi mimi nafanya na nini. So na mimi pia nikaona sio mbaya katika harakati za kujiongezea kipato huku bado nafanya kazi kule kwenye ile media, nilikuwa kwenye production. Pia nikawa nafanya kama side hustle, unajua?
Mm.
Lakini after time nilivyoona huko kwenye business naona kama ndo naelewa zaidi, so nikahamia huko moja kwa moja.
Mm.
Yeah.
Tueleze kuhusu wewe, Mpare wewe. Wewe ni mtoto wa ngapi kwenu?
Yeah, technically mimi ni first born kwetu.
Wa kwanza.
Yeah, mimi ni wa kwanza kwa kwetu na nina wadogo zangu pia.
Mm. Mm.
Yes.
Wanasema mtoto wa kwanza kwenye familia ndo anakuwa genius.
I don't think, sijui, sina uhakika.
Eh.
Sina uhakika, lakini mimi naamini kwa mtoto wa kwanza waga kuna blessings fulani zinakuwepogi.
Mm.
Yes. Haswa haswa kama akiwa wa kiume. Kuna namna fulani mtoto wa kiume anakuaga anakaza kwa sababu anajua ana majukumu, unajua eh?
Mm.
Yes.
Baraka.
Yana, kuna kwa nafikiri ile kujua kwamba una mzigo, una ndugu zako, labda kama una ndugu zako wanakutegemea kama hivyo na nini, kwa kuna namna fulani, kuna blessing fulani lazima zinakuwaga zinatembeaga pale.
Mm. Mm. Mm.
Naamini hivyo kwa mimi.
Mm.
Yeah.
Kwa hivi sasa asilimia kubwa ya vijana ambao tuko nao ambao wana ndevu kama mimi labda wanajiingiza sana kwenye biashara ya simu.
Yes.
Unaelewa?
Yeah.
Wewe nini kimekupeleka huko na una ndevu?
Na zina ndevu.
Maana wana ndevu sisi tunasema sana wauza simu za makumbusho.
Za makumbusho, yes. Of course hiyo swala la kusema Wauza simu wana ndevu na nini. Hiyo of course imetokea kwa haswa wauza simu wengi wa Makumbusho. Asilimia kubwa ilikuwa walikuwa na ndevu ile nini, wanaweka nini kokoto ile engo nini, yeah.
Yes.
Of course sana sana hakika wa Makumbusho. Mimi as I said, kama walivyosema hapo mwanzo, mimi kilichonipelekea kuanza business ya kuingia kwenye biashara ya simu ilikuwa ni rafiki yangu, ushaona? One of my best friend, ndugu yangu tuseme, ambaye tumesoma pamoja tangu sekondari kwa mpaka chuo na nini. So tumemaliza pale, kila mtu akawa ameshika mitikasi yake. Mimi kwa bahati, mimi nilikuwa na tangu tuko chuo nilikuwa na jaribu kupambana tangu kabla hata tujamaliza chuo, napambana kuangalia namna gani unajua ile kupata chochote, unajua sio kila kitu unategemea wazazi na kama hivyo. So hapo nilikuwa photographer kabisa, nikanunuaga kamera yangu kipindi tuko chuo, yes. Nikawa napiga photoshoot vitu kama hivyo. So ile ilinipa idea baada ya kumaliza tu pale chuo, nikawa na idea ya mambo ya photograph na production vitu kama hivyo. So ile ndio ilinifanya mimi mpaka nikaingia kwenye media. So hapo kuingia kule, then my friend huyo ambaye nilikwambia mwanzo anaitwa Omi, sasa hivi naye tuko pamoja, shout out kwake sana of course. Yeye ndio akanivuta mimi kuingia kwenye nini, kwenye biashara ya simu, sababu yeye alishatangulia hapo.
Biashara.
Wauza simu tunaitwa mawinga, unajua hapo ambao umeingia Kariakoo pale unakimbiza mwenge, hauna duka hauna nini, unajua ile yes, akawa ndo ameingia kwa anakimbiza. By that time mimi nishaanza kufanya kazi kwenye media, umeona eh? Yeye ndo akanivuta kule, bana, kuna hii business pia ni nzuri, so unaweza ukafanya kama side hustle pia. So nilivyoanza, of course sasa ukiingia na wewe unajua cha kuambiwa unachanganya na cha kwako, kwa hiyo ukiconvert unaweza unaona ah, kumbe kuna kitu hapa unaweza. So biashara imeanza hivyo, yani we start from the scratch kabisa.
Aha.
Yeah, kabisa.
Inaweza kawa ni tofauti sana na wafanya biashara wengine. Mimi binafsi nikisikia mtu anafanya biashara ya kuuza brand A tu na sio brand B, nakuwa napata shaka kidogo.
Ndio.
Wewe mzee wangu umedili na brand A tu, yani Samsung tu.
Yes.
Why? Zinalipa sana eh? Kuna hela huko eh?
Hapana, hapana, hapana. Yaani hapana, unajua ni namna ya kujitenga na kujiweka specials kwenye kitu fulani. Ushaona? Yeah. Of course mwanzo wakati tunaanza, wakati na si Cypher Smartphones, wakati ndo naanzisha mwenyewe as tunaanza biashara, nilikuwa nauza simu aina mbalimbali. Nilikuwa nauza brand tofauti tofauti zote. Mteja inategemea na mteja anavyokuja, bwana mimi nataka kitu fulani, so mimi najua kinapopatikana anapata. Ushaelewa? Lakini jinsi tunavyozidi kwenda na biashara, angalau inavyozidi kukua, ukaangalia namna gani ambayo unaweza ukajispecify ukawa sehemu moja, ukawa fit, ukawa best kwenye hiyo category. Tukachagua kuingia kwenye Samsung zaidi kuliko brand nyingine. As kama kuna maduka mengine. Of course sana sana watu wakiona unauza Samsung peke yake na wanaona ni it's weird na wanaona kitu tofauti, lakini mind you kuna maduka mengi sana na kuna watu wengi sana wanauza iPhone peke yake. Mtu sijui nani nani iStore, nani nani, ushaona eh? Anauza iPhone peke yake. Ushaona? So like kama ilivyo kwao na kwetu pia sisi tunauza Samsung kama Samsung na kwenye Samsung sio zote pia. Tuna yani tume category S series, Note series peke yake. Nyingine hapana.
Aha.
Na tuna sababu zetu pia.
Sababu gani?
Sababu ni nyingi, lakini sababu mojawapo ni kama nilivyokuambia, ili kuwa best katika kitu fulani. Unajua wakati sisi tunafanya biashara sana sana ya kutoa huduma. Hii tunafanya business, lakini pia tunatoa huduma, tunahudumia watu, tunawapa watu products kama hizo, tunasafiri, tunaenda tunawachukulia watu, tunawaletea. So ili kupata product nzuri lazima uspecialize kidogo, uwe best kwenye kitu fulani. Lakini pia kwa mimi ninavyoamini, na nauaga kuna baadhi ya watu pia nawaambiaga, unajua kwa mfano kwenye simu za Android, kwa mfano Samsung, ukiwa na budget ndogo unaweza kupata kitu kizuri. Ushaona? Ukiwa usiwe na budget kubwa, sasa ukiwa na budget ya kawaida lakini ukapata kitu kizuri, tofauti na kwenye hizi brand nyingine, kwa mfano iPhone. iPhone ili upate kitu kizuri zaidi lazima uwe na budget fulani kubwa. Kwa mfano wewe Bigi, naweza nikakuuliza sasa hivi ukiwa na 300,000 au 400,000, iPhone gani ambayo sasa hivi unaweza kupata nzuri?
Hapana.
Lakini huko kwetu unapata nzuri kabisa, bora. Umeona? Na ukija ukiset kwenye business sasa, business wise, unaambiwa kwenye ili target customers target yako inatakiwa iwe kwa majority. Mimi naamini asilimia kubwa ya Watanzania, naweza nikasema 80% Watanzania wengi kipato chao, kwa mfano kama ni kwenye kumiliki simu, inawezekana kuanzia 500,000, yani kuanzia 500,000 kushuka chini, majority. Hii 500,000 kwenda juu, laki simu za 800,000, milioni, nafikiri ni watu wachache sana, si ndio? Ni matajiri.
Yes.
Umeona? So unaweza ukaamua wewe sasa udili na majority ya watu au udili na hao wachache.
Matajiri.
Unaona? So ni uamuzi.
Na kila sehemu ina wateja kwa namna yake.
Mm.
Ushaona? So nafikiri hapo nimeelezea vizuri, umenielewa.
Hapo tumekuelewa vizuri sisi kama vijana ambao tunajitafuta yani.
Yes.
Yaani tumekupata vizuri sana. Japo huwaga mtuambie ukweli mmefanyaje mpaka mmefanikiwa.
Ah, no.
Mimi binafsi na ndugu yangu pale Gwakisa, tunatamani na sisi kuwa na siku ya duka letu A&G.
In fact Sasa kimsingi bado hatujafanikiwa. Bado wote tuko kwenye njia moja ya mapambano.
Ah, matajiri ndio mnavyosema.
Serious, wote bado tuko, hapana, wala hata hatujafikia kwa level ya matajiri kweli. Na in fact inshallah Mungu akijalia siku moja na sisi tutafikia huko unakokosema, huko kwenye utajiri ambako ndo tunaendea sisi wote.
Inshallah huko kwao. Ah.
Kama nilivyojitambulisha mwanzo, sisi tunafanya biashara wadogo wadogo.
Mimi binafsi hata kwenye kazi ambayo mimi naifanya kuna changamoto.
Yes. Yeah, kweli.
Rafiki yangu Kibira pia kwenye kazi yake yeye ya kupaka rangi magari pia kuna changamoto.
Sure.
Gwakisa ambaye ni kameramani wangu labda na yeye ana changamoto yake kwenye kazi zake, inaweza kawa ni za ndani ama za nje, unanielewa?
Ndio. Of course, yeah. Yeah, kweli kabisa.
Kuna muda sisi tunashoot hapo, nasikia kipindi hakina sauti mkubwa, tunafanyaje? Amesha shoot, unaelewa?
Yeah.
Hizo ni changamoto zetu sisi.
Sana sana.
Wewe kwenye biashara yako unakutana na changamoto gani?
Changamoto nyingi sana. Unajua hizi business sasa, kwa mfano nikwambia sisi Cypher Smartphone sana sana tumejikita kwenye kuuza simu hizi za used.
Mm.
Ushaona? Tunachukua simu used Dubai tunazileta hapa hapa nchini tunauza, au sio? Naweza nikasema changamoto kubwa zaidi. Unajua kwenye simu used, unajua imekuwa imepita kwenye mikono ya watu.
Mm.
Unajua ikija inabidi utumie muda mwingi sana kufanya ukaguzi wa zile simu na nini ili usiwapelekee watu kitu kibovu, unajua?
Mm. Mm.
Sasa unaweza kumuuzia, naweza nikakupa mfano, unaweza, sisi tunafanya biashara na watu wengi, au watu, na of course sana sana tunabase kufanya kazi mtandaoni, na soko letu sana liko mtandaoni.
Mm.
Mtandaoni unakutana na kila mtu, hujui huyu nani huyu nani.
Mm.
Unamuuzia mtu, hujui ana nyadhifa gani, yuko wapi, ushaelewa watu kama hivyo, yani watu tofauti tofauti. Unamuuzia kitu kina shida, kesho na kesho kutwa anakuja.
Mm.
Umeona? Kuna namna unavunja ile trust, kama aliamini product yako na nini, lakini akakuletea kitu kina shida, ametumia baada ya muda fulani kina shida, na labda shaka vitu vyake ashaanza kutumia, mwingine yuko mbali, ushaona?
Mm. Mm.
So hiyo ni moja ya changamoto ambayo of course tunakutana nayo, lakini sisi kama sisi pia tunaangalia, tuna namna ya solution jinsi ya kusolve changamoto kama hizo.
Mm.
Ndio maana tunatoa warrant katika biashara, katika product zetu, ushaona?
Mm.
Na vitu kama hivyo.
Mm.
Ushaona? So hiyo ni moja ya changamoto ambayo inatukumba. Umeona changamoto nyingi, lakini changamoto ziko kama hivyo, nafikiri umenipata.
Mm. Mm. Yes. Mi binafsi kama nikianzisha biashara yangu nitakuwa na haraka zaidi ya kupata mafanikio. Unanielewa?
Yeah, sure.
Wewe binafsi ulitegemea biashara itakulipa kiasi ambacho sasa hivi wewe mategemeo yao unayo?
Hapana.
Kwa nini mnakataaga matajiri?
Kwa hiyo naomba niweke wazi. Of course mfanyabiashara na hii inakuwa ni ndoto ya kila mfanyabiashara na kila mjasiriamali tuseme, ku make profit, kutengeneza faida na kupata mafanikio na biashara yake kukua, au sio?
Mm. Mm. Mm.
Lakini wakati as you start business haujui kama hii biashara mbeleni itakupa mafanikio kiasi gani, na haujui ndo kama ndo tobo lako, kama ndo yenyewe ambayo itakutoa, au maybe kuna business nyingine utaanzisha labda ndio itakupa mafanikio zaidi.
Mm.
Ushaona? So mwanzo unapoanza biashara, na hii of course ni kwa vijana wengi, hata naweza kushauri kwa vijana wenzangu wengi, tusifikirie sana kuhusu faida, haswa haswa tunapoanza biashara, haswa haswa tunapoanza, kwa sababu faida iko mbali, faida iko kule.
Mm. Mm. Mm.
Angalia namna ya kutengeneza misingi mizuri ya biashara, au sio?
Mm.
Kutengeneza customers, wateja, watu ambao wale watakuwa wanaielewa brand yako na watakuwa wanapokea product zako, kama ni biashara au kama ni unauza service. Wale watu ambao angalia namna ya kuwa maintain, kuwa nao, au sio?
Mm.
Ambao hao ndio baadaye watakuja kutengenezea faida, si ndio?
Mm.
Lakini ukiwa una forces kama unavyosema, oh, utataka mafanikio ya haraka wakati unaanza biashara mwanzo, utavunja, kuna baadhi ya misingi utaivuka, utavunja, au sio?
Mm. Mm.
Kwa sababu utaforce upate faida kubwa ili ufanye mambo makubwa na nini kwa muda mfupi, which is kimisingi ya biashara haipo hivyo. Watu unaotakiwa uanze chini.
Mm.
Yes. So kuna namna unatakiwa uanze, ujue jinsi ya kumaintain wateja wako, uvute watu wengi kwa pamoja, au sio?
Mm.
Kama hivyo.
Wengi wanafanya kazi ambazo hawakuwahi kuzisomea, yaani elimu zao hazipo kwenye hivyo vitu ambavyo wanavifanya.
Yeah.
Unaelewa?
Yeah, mimi pia ni mmoja wapo wa hiyo naweza kusema.
Wewe umesomea nini bwana?
Mimi nimesoma bima, nimesoma insurance.
Upo kwenye simu lakini
Yeah, nipo kwenye simu na nimepita kwenye media.
kwenye media, yes.
Yeah. As you can see.
Sasa elimu yako inakusaidiaje kaka?
Of course elimu inasaidia. Yaani naweza nikasema kwa asilimia kubwa, sitaki kusema asilimia ngapi, lakini kwa asilimia kubwa Elimu yangu imenisaidia sana kuniongoza kwenye biashara na ujasiriamali na kila kitu mpaka hapa nilipofika.
Mm. Mm.
Unajua kwa sababu gani?
Mm.
Unataka convert ile elimu ambayo umepata darasani kuigeuza ili kwenye uhalisia.
Mm. Mm.
Ili kama ni biashara au kama ni sehemu unafanya kazi uwe unaitumia.
Mm.
Si ndio?
Mm.
Kwa sababu naweza nikakwambia kama nisingepita shule.
Mm.
Kwanza kitu kikubwa ambacho nilikuwa watu wengi wafahamu na hasa vijana wengi ambao wengi tunafikiria kwamba tukimaliza labda elimu labda chuo, so watu kama ukimaliza pale unaenda moja kwa moja ofisini unaajiriwa, au ukimaliza pale labda kama ni biashara nini.
Mm.
Hapana. Chuo kama ni shule kwa tumepita, ndio kwanza utumie ile connection ambayo umeipata kule, wale watu ulio connect nao kule.
Mm.
Lazima nimekuambia leo niingiza mimi kwenye biashara ni my friend ambaye tumekutana shule, tumekutana advance, au si tumetoka advance tukasoma wote chuo.
Mm.
Yeye ndo baada ya kuja kuniintroduce kwenye biashara which ambayo imekuja kuni at least imenionyesha mwanga, si ndio?
Mm.
Lakini pia aliyenifundisha mimi mambo ya production na mambo ya photography ni mtu ambaye nimekutana naye shuleni.
Mm.
Ushaona? So mbali na kwamba ulichosoma kimekusaidia nini, wale uliokutana nao katika kipindi cha kusoma na kile ulichofundishwa shuleni unawezaje convert kuja kwenye uhalisia?
Mm.
Hicho ndio kitu cha msingi.
Wewe ukiwa kama mfanyabiashara sasa, kwa sababu kuna muda nilikuuliza kuhusu masuala ya muziki, ukanitajia orodha ya wanamuziki ambao wanafanya vizuri kwa mwaka 2024.
Yeah.
Same mimi ukiniuliza kuhusu watangazaji ambao wanafanya vizuri kwa mwaka 2024, nitakutajia namba 1 mpaka namba 10 ni mimi, alafu 11 watakuja wengine.
Yeah. Okay, ndio.
Unanielewa? Same na makameramani, utaniambia 10, nitakwambia 1 mpaka 10 ni Gwakisa, alafu atakuja na wengine hapa.
Hapo wanakuja wengine, ndio.
Kwenye biashara ya simu kwa mwaka 2024 ni brand gani ambazo zimesumbua, yani unaona za hizi ndugu yangu hata 2025 tulifanya masiara zitaendelea kusumbua?
Of course, kuna namna Samsung S24 Ultra imesumbua.
Ndio.
Of course ukiniambia ni namba moja, nitakutajia Samsung Galaxy S24 Ultra imefanya vizuri sana of course, lakini pia iPhone 16.
Mm. Okay.
16 imefanya vizuri kwa namna yake, lakini tofauti of course na miaka ya nyuma. iPhone kwa miaka ya nyuma yote ilikuwa wakizindua simu zao waga zinafanya vizuri sana tofauti na mwaka jana, lakini kuna namna pia imesumbua, ikifuatiwa na Pixel 9, Google Pixel 9 pia imefanya vizuri.
Mm. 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 Mm.
Na brandi nyingine kama hizi Infinix kwa namna yake kwenye simu zao na matoleo yao.
Mm.
Sasa hao waga wanatoa matoleo mengi, lakini kwa namna fulani pia wamefanya sales. Unajua kwenye hizi kampuni haswa kubwa hizi ambazo na ziko zina introduce simu zinaangaliaga kwenye hizi kampuni kubwa, kwa mfano tukizungumzia iPhone na Samsung, wao waga wana target na wana customers wao, na hizi kampuni naweza nikasema Tecno na Infinix pia wana target na wateja wao, na asikwambie mtu hizi kwa namna fulani hazizungumzwi, lakini zinauza sana kwa watu wa kwenye market yao.
Mm. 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 Mm.
Ushaona? So kwa namna fulani hizo pia zimefanya vizuri kwenye market yao, lakini so far hizi brand tatu bado zimeendelea kushika kubaki pale juu, nikimaanisha Samsung, iPhone pamoja na Pixel.
Mm. Zimeshikilia na Mm.
Kwa mwaka uliopita zimeendelea kushikilia.
Okay. Mimi binafsi Bwana CIPHER, nina nchi zangu ambazo natamani kwa namna moja ama nyingine nikifanikiwa kama wewe niende kwenye hizo nchi. Unanielewa?
Sasa kufanikiwa,
Wewe pia labda una nafasi, una nchi ambazo unatamani kufika.
Yeah.
Ni nchi gani?
Kusema kweli mimi natamani, kuna baadhi ya nchi natamani kufika ambazo bado sijafika. Natamani kufika South Africa.
Okay. Ambaye rais wake ni nani? Sio Zuma.
Ramaphosa nafikiri. Hapana, Ramaphosa I think.
Ramaphosa, eh?
Zuma nafikiri alipita.
Okay.
Natamani kufika Russia.
Ambaye rais wake ni nani?
Putin.
Okay.
Yeah, natamani kufika kwa utakuwa unauliza marais sasa.
Ah ah.
Okay, natamani kufika pia Thailand.
Thailand. Ambaye waziri mkuu ni nani?
Sifahamu kwa kweli.
Okay.
Okay, natamani kufika pia Uturuki.
Uturuki. Waziri wa maji wa Uturuki anaitwa nani?
Uturuki. Ndugu yangu.
Au hujui?
Siwezi kumfahamu.
Ehe.
Hapana. Pia natamani kufika Japan.
Japan. Kwa unaenda sana China, ile Japan bado huja.
Hapana. Alafu huwezi amini hata China sija kufika.
Ah. Kweli?
Yeah. Mimi nasafiri sana kwenda Dubai.
Wewe ni Dubai.
Lakini zaidi natamani kwenda Japan.
Japan.
Yeah, Japan.
Kwa nini Japan sana?
Of course na hisi inawezekana kuna fursa nyingi.
Mm.
Kuna fursa nyingi of course kwa sisi vijana, kuna namna ambayo unaweza ukapata idea na uka explore na ukapata kitu. Nafikiri.
Sawa. Ushakulipia penzi?
Kulipia penzi?
Yaani
Hapana, hapana, hapana. Bado sija kulipia. Labda kama nimelipia bila kujua.
yes, yani maana yangu ni kwamba kama utalipia nauli ya mwanamke kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, wewe ushalipia kaka.
Yeah. Ah, mimi siamini hivyo brother.
Wewe kulipia penzi kwako ni nini?
Mimi kulipia labda tuelewane.
Tuelewane hapa.
Shingapi? Lakini labda kulipa bila kujua. Labda akanipa sababu bwana ndo labda nini, akaniambia bwana nywele au labda bwana naomba nauli, naomba kitu fulani. Kama pale ndo namna ya kulipia maybe, lakini no, hapana.
Awe mzuri kwenye kutoa,
Of course inatokea. Sio
wana support movement. Tuitengeneze hivyo.
inategemea basi hayo kwa namna gani yani. Kusupport hapana. Mimi of course mimi ni mtoaji of course.
Mtoaji.
Kwenye kila engo yani.
Sasa hapo ndo utapata wanawake sasa kaka.
Mimi ni bas hapana, sio mimi sitoi hela ovyo.
Yaani wanawake wanataka kusikia hizo kauli.
Yani mimi ni mtoaji kwenye uhitaji. Ushaelewa? Kama sisi watu ambao kidogo tumesoma maandiko. Umeona? Tunaambiwa giving is better than receiving. Umeona? Mimi naamini kuna siri kubwa kwenye kutoa. Ninachoamini mimi.
Yes, ni kweli.
Kwenye kutoa kuna siri kubwa. So kama ninakuaga nacho kwa muda fulani, huwaga sio mchoyo kutoa kwenye engo zote kama kuna uhitaji. Kwa sababu naamini nikitoa kuna namna, kuna milango pia ya kupokea kwa upande wangu. Yeah.
Pesa kubwa uliwahi kuhonga ni kiasi gani?
Kuhonga. Mimi sijawahi kuhonga.
Ah, wewe unatoa.
Hapana, mimi sijawahi kuhonga. Yaani hiyo tena hiyo kusema kuhonga nini, hapana, sijawahi kuhonga.
Pesa kubwa uliwahi kumpa mwanamke basi tuiweke hivyo.
Sasa kama
Ni kiasi gani?
kwa kweli sikumbuki. Sikumbuki kusema kweli.
Mkubwa mimi kwenye wanaume wanaonga, mimi naonga, mimi natoa.
Kweli eh?
Mimi sina mkono mfupi.
Yes, I can see.
Yaani mimi kwenye kutoa, natoa kaka.
Yeah.
Kwenye wale top 10 ya wanaume ambao anatoa, natoa kaka.
Ndio. Ndio. Unaonekana.
Na mimi sasa uje upande wetu wa kutoa kwa sababu hujui kesho yako kaka.
Yeah, that's true.
Kuna muda unajua unaweza ukazidiwa mzee wangu.
That's true, ni kweli.
Ukazidiwa na nini sasa?
Yeah. Ah, wewe ndio umesema. Sio mimi, wewe ndio umesema.
Sasa Eli,
Naam brother.
wengi ambao wanafanya biashara kama yako ama mtu kama mimi ambaye anatangaza, huenda nikatamani pia kufanya biashara nyingine. Mimi binafsi labda natamani, mimi ndoto yangu niseme hapa wazi, ndugu zangu wanisikie, nasema wazi wazi.
Ndio.
Mimi nikisikia nina kituo cha mafuta, hiyo ndio nimefanikiwa.
Okay.
Yaani mimi nikimiliki kituo cha mafuta cha kwangu, kaka, ujue washafanikiwa tayari.
Okay.
Ndio biashara yangu nyingine ambayo natamani kuifanya.
Ambao okay.
Wewe ni biashara gani nyingine ambayo unatamani kuifanya tofauti na simu?
Asi kama ulivyosema biashara ambayo wewe kwako tukiambiwa tunajua umetoboa. Mimi kwa upande wangu ukisikia namiliki kampuni ya real estate ujue nimetoboa.
Acha.
Ukisikia labda na ma apartment na mahoteli sio na manini, ujue nimepenya.
Ila ushaanza kufanya fanya hizo harakati.
Nisha kujaribu of course, lakini bado. Ila ni kitu ambacho nishakiwaza sana.
Hivi Eli, dalili za mtu mwenye kifua kikuu ni zipi?
No. Naweza mtu mwenye kifua kikuu kukohoa labda kifua kikavu, kukohoa damu.
Hiko ndo kifua kikuu hicho.
Ndo
Hiko ndo kifua kikuu
dalili za mtu, umeniuliza dalili.
za mtu mwenye kifua kikuu.
Kikohozi kikavu,
Kikavu ndio.
kukohoa damu.
Ndio, Mimi sijui kama umepatia, mimi naitikia tu ndio kwa sababu ni pointi zako.
Ndio. Mwenyewe ndo hivyo ndo ninavyo. Hizo ndo nazojua mimi, ndo ninavyokumbuka.
Mbili. Na kifua iko kikuu, kisaidizi kinakuwa kina dalili gani?
Kifua hizi ndio kifua kikuu si ugonjwa umeniambia?
Kwa sababu vimegawanyika.
Si ugonjwa kifua kikuu.
Hivyo vimegawanyika. Kuna kikuu na kisaidizi.
Ugonjwa
Kikuu kinaweza kuwa ndo kama hivyo wanavyosema, kikavu na nini damu. Kisaidizi kinakuwaje? Nyororo.
subiri, umeniuliza kifua kikuu ugonjwa, si ndio?
Dalili, yes.
Dalili za kifua kikuu. Oh, ndio hizo.
Na kisaidizi, yaani unajua kitu kishakuwa kikuu lazima ndio kisaidizi chake.
Kuna kisaidizi. Hicho kisaidizi sikifahamu.
Ndio nakisikia hapa kwangu.
Kisaidizi ndio nakisikia kwa kweli leo.
Kweli kipo, lakini inabidi ujue dalili zake pia.
Hivyo.
Au nimekuacha?
Hapo umeniacha kweli.
Eli, ukisema wewe utoke sasa, wewe unapenda kwenda eneo gani? Mimi napenda kwenda beach.
Yeah, of course. Mimi pia.
Wewe pia.
Mimi napenda kwenda beach, sehemu muziki soft kidogo kupoa, napenda.
Kuna vijana wengi sasa labda wanasikiliza na wanatazama, wanatamani kufika wewe ambapo wewe upo.
Ndio.
Wanapaswa kuwa na nini? Kuna mwingine hana uwezo. Alipozaliwa kwenye familia yao hakukuta mbili, alikuta sifuri.
Ndio.
Anapaswa yeye kuwa ndo baba ndo mama kufikisha nyumbani kwako kuna tatu.
Yeah, sure.
Anapaswa kufanya nini afike ambapo wewe labda umewahi kufika?
Ya kimsingi kwanza mi niseme hapa kwanza huyu kijana nitazama asitamani kufika hapa hapa bado sana. Mimi niko bado sana. Tamani kufika mbali. Ila at least nashukuru Mungu, kama kijana anahitaji ku make it maybe kuwa sehemu fulani.
Ndio. Ndio.
Mimi nazungumzia lakini kwenye engo yetu sisi sana, kwenye engo yetu sisi sana ya biashara maybe, ambako ndo at least na experience na. Mwanzo naweza kuzungumzia mwanzo wakati anaanza asiwe na expectations kubwa. Aloe expectations zake, lakini pia asifikirie sana yani asifikirie sana kutengeneza faida kubwa kwa wakati mfupi. Ajipe muda na aamini katika anachokifanya.
Mimi kama mwanaume nina vitu vyangu ambavyo navipenda.
Ndio.
Cha kwanza mimi napenda kuvaa vizuri.
Exactly.
Na wewe unapenda nini? Nataka tofauti. Unakuta wewe ndugu yangu unapenda vitu vingine kabisa.
Mimi napenda vitu, mimi pia na machaguo yangu na vitu vingi sana.
Cha kwanza.
Of course pia napenda kuvaa vizuri, napenda kunukia vizuri.
Sasa ukitaka kuvaa vizuri kakangu, pita kwa Robi One Fashion pale Kinondoni Studio.
Okay. Ndio.
Ana ukali wa vijana wote.
Okay, sure.
Ukitaka viatu vizuri pia pita kwa fundi miguu Kariakoo.
Okay.
Mimi, Mr. Mwanya na wengine wengi huwa tunachukua hapo viatu. H Baba, wasanii wengi wanapita hapo wanachukua na watangazaji wengine.
Ndio. Okay.
Unaelewa? Baada ya swali hili sitakuuliza swali lingine lolote ndugu yangu.
Ndio.
Hivi waziri wa maji wa Tanzania anaitwa nani?
Juma Aweso.
Tufunga show babangu. Wewe sasa ni mtangazaji, wewe ulikuwa ni mwanahabari wewe.
Yeah. No, mimi nilikuwa mwanahabari lakini nilikuwa upande wa production.
Yaani production unaanza kuongea.
So okay, mbele ya mic. Yo. Okay, nashukuru sana bwana, nashukuru sana kwa nafasi niliyopata kuja leo kwenye Kisofa.
Okay.
It was good. Nimefurahi. Asante na karibuni sana Cypher Smartphones.
Ai.
Shukrani sana.